Hujambo mpenzi mtazamaji wa FiziNews24 TV, na ukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako ni mimi Safari Almas, bila shaka na kuomba uweze kunipa macho mwanzo hadi mwisho. Habari zetu zitaanzia na paka katika mji wa Baraka ambako harakati za mazishi ya kamanda jemedari Ebuela Waseba Elias maarufu Mtetezi zimefanyika siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 19 Machi 2025 pa Fizi Kati, makao makuu ya tarafa hilo. Kwa mujibu wa taarifa toka kwa wanamemba wa familia ya marehemu, wameeleza kwamba harakati za mazishi zimefanyika pa Fizi Kati, ila mambo mengine ya hotuba kuhusu maisha ya marehemu yanafanyika pa Baraka siku ya 4 tariki 20 Machi 2025 mida ya asubuhi nyumbani kwake. Wanamemba hao wa familia ya marehemu wamealika raia wote wa mji wa Baraka na sehemu zingine kuhudhuria katika harakati hizo za hotuba ya maisha yake. Kutokana na hali hiyo, raia wengi wa mji wa Baraka wameonyesha manunguniko yao kisha kufariki kamanda Ebuela Waseba Elias.
Kibukila Mtetezi kusiba tu tulikuwa naishi Itombwe, alikuwa anatuchunga sana, alituchunga sana zaidi na zaidi, na leo hivi hatujue kama tutaishi Itombwe te na yeye haiko, na ile inatuhuzunisha sana, tunahuzunika sana na kifo cha mzee.
Sisi tunahuzunika sana kwa kupoteza bwana mtetezi wetu, alikuwa akitutetelea, na hivi hatujui tutatoa wengine wapi wa kama yule. Wanatukosea sana kutupotezea ule baba, hatujui kwa tutatoa wengine kama yule.
Mimi kwa upande wangu, kwanza mimi nasikitika sana kwa kuona gisi alikuwa anajiita leader teaji wa vita, lakini mimi nasikitika sana kwa kuona huyu mkubwa ametuacha. Vraiment ni huzuni sana, hatujui kama serikali inapangia kitu gani.
Kama mimi raia mkongomani halisi, kwanza ni huzuni, si kwa jamaa yake tu pekee, bali na kwa si wote wa raia, hususa wa tarafani la Fizi hapa Baraka. Ni huzuni mkubwa sana tena sana, maana tumepoteza kitu kikubwa sana tena sana, tegemeo kama gisa anavyoitwa kweli mtetezi. Hakika alikuwa ni mtetezi na ni pengo kubwa sana ambalo hatujui kwamba litafutika siku gani, na hatuoni nani ambaye atachukua uwazi wake wenye alikuwa nao, hatuoni. Maana kipaji ni cha mtu ye mwenyewe, hakiwagi cha watu wawili. Kunaweza patikana lakini hapawezi patikana kama yeye. Kwa hiyo tunaumia sana tena sana. Hakuna shughuli yoyote ile yenye iko nafanyika, kila mtu iko naomboleza kulingana na hiki na ipigo ambayo tunapata. Na kutakia pole kwa familia nzima na kwa marafiki wake wa karibu.
Mbo tunaweza tukasema kifo cha ndugu yetu Ebuela amekufa vibaya, sababu kwanza ametuacha na tatizo kubwa la janga ile la vita. Kufa kwake kunaleta huzuni sana hapa Fizi.
Na huko katika mji jirani wa Uvira ni kwamba baada ya shughuli zimoja kuanzishwa ndani ya mji wa Uvira, hatimaye benki pamoja na Kopek zimefungua milango yake tangu siku ya pili ya wiki tunayo katika mji jirani wa Uvira. Pamoja nayo kunaendelea kuripotiwa madhaifu mengi. Taarifa tunazo ni kwamba tofauti na benki, ofisi ya vitengo vya sheria pia vimeripotiwa kufungua milango yake katika hali ya kuona namna ya kurudisha tena sheria pa nafasi yake, kama alivyoeleza Chako Changbon Ane.
Na bureau mingi za serikali zimeanza kutumika, hata pia parquet nayo imeanza, parquet yetu ya hapa Uvira na tribunal ya hapa Uvira. Lakini hiyo niveau ya parquet ni kwamba hakuna magistrat umoya mwenyewe ameanza tumika, ni wa basecretaire ba mabureau inferieur ndio wenye banatumika tumika kama vile magreffe, greffe penal, greffe civil, greffe divisionnaire. Na ku niveau ya tribunal ya grande instance hapa kwetu Uvira ni secretariat ndio inatumika. Elewa kwamba ni mwaka mzima hii murestoro ya Uvira hatuna amo bajiji ya tribunal ya nani ya grande instance, secretariat inatumika. Lakini pia nikwambie kwamba tribunal ya pe ya Uvira haitumiki juu imechomwa yote. Kwa niveau ya mabanki nani, banki ya Tembe inatumika lakini pesa hata moja. Me ukienda kudepose franga ku banki wanazikamata, lakini kuretirer wanakuambia hakuna liquidité. Caisse ya CADECO ya serikali inatumika nayo milango kuwazi, lakini nako pia hakuna pesa, lakini kudepose pesa wanazikamata. Ukienda kwenye niveau ya FBN Bank nako wanatumika, na utaelewa kwamba speculation iko ya mzuri, lakini tu makamba ndio ingaliki mingi mniveau ya nani ya territoire ya Uvira. Me kuvuka Burundi kurudia vraiment, mimi mwenyewe nimekuwa Burundi jana, nimeshuhudia gisi frontiere iko wazi, watu wanavuka, na kwanza watu hawakawii kabisa.
Tukiwa tu katika mji wa Uvira, mazungumzo yanatakiwa kufanyika ikiwa serikali inakuwa katika hali ya nguvu. Ni kusema tukomboe kwanza Bukavu na Goma hasa. Ndivyo amesema yo Andre Bia Dunia Mashaka, ambaye ametoa mtazamo wake juu ya mazungumzo ya ana kwa ana kati ya Rais Felix Antoine Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame huko Qatar. Kwake Andre Bia Dunia Mashaka ametoa hapa mwangaza juu ya swala hilo.
Hii programme nyipe ya kwenda kuanzia mazungumzo huko Qatar itakuwa ni kama kuendelesha zile ingine ma dialogue na mamichakato zingine ambazo zilianza zamani, kwa sababu inakumbukwa kwamba kuna kwake ile madialogue ya Nairobi, maaccord ya Nairobi, na kulikuwa kulishawahi kuwa accord ya Angola, na ndiko kwenye mazungumzo ingepaswa kuendelea, lakini ilikuja kuonekana kwamba Kagame hana imani kabisa na João Lourenço ambaye ni rais wa Angola, na ilibidi atafute nani atakuwa médiateur katika huu mzozo wa Kongo. Na hapa il faudrait kuhakikishia watu kwamba mzozo ambao unakuwa si mzozo kati ya, haiko mzozo interne, yani haiko ni problème entre des Congolais, ni problème ya agression ndiyo inatusumbua, na ndio maana unaona Union Européenne leo inatoa masanction contre Rwanda, inatoa masanction contre bale ba Congolais balijiunga na Rwanda kwa kusema wasumbue Wakongomani waue watu. Na kama Rwanda likimbilia leo Qatar ni kwa sababu anajua kwamba ule sijui mfalme wa Emirat anaweza kuwa na neno la kumwambia Felix na akamsikia. Na Kagame hakukimbilia kule kwa utashi wake, ni kisha masanction ndio maana amekimbilia kule. Lakini sisi sasa kama Wakongole benye tuko navyo besoin leo ni amani, mais isikuwe amani de façade, yani amani ambayo tutaiona mwezi mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, alafu tena wanaanza kubrandir ile les mêmes accords. Tuko na besoin ya amani ambayo itakuwa définitif. Na parmi maaccords ambayo imefanyika hapo, utakuta kwamba wamezungumuza eti Rwanda naomba wamchungie mipaka, wamchungie usalama, lakini ukisoma ile accord hakuna nafasi kwenye Kongo imesema kwamba wale wote ambao wameagresser Kongo tangu miaka iliyopita 2001 ile wakati yote ya ma RCD mpaka leo waweze kuletwa, kwa sababu wengi leo wanaishi ni Rwanda. Hakuna hata magaranties ambayo tumepata.
Hata hivyo, mwanaharakati huyo wa kisiasa tena leader wa Kivu ameomba Rais Felix Tshisekedi kusapoti kwa 100% wazalendo kwa ajili ya ukombozi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na kwetu sisi kama wadadisi wa mambo antuka imetutia kwenye baridi, kwa sababu wanasema cessez-le-feu. Sasa itakuwa cessez-le-feu gani wakati agresseur anabakia Kamanyola, Uvira anabakia vile? Je, tutakuwa nchi mbili? Yaani itabidi tena waje kuzungumuza waone namna gani watu wa Uvira na Fizi watakuwa naenda Bukavu, watu wa Bukavu watakuwa wanakuja Uvira, kwa sababu il faut ni informer watu kwamba leo hauwezi kutoka Bukavu, hauwezi kutoka Goma ukapita Rwanda, Tanzania, alafu ufike Bujumbura. Burundi haiko nakubali kwa sababu inajua kwamba kule kunatoka watu ambao labda watajiinfiltrer wakaleta shida kwa Burundi. Alors, kenye tulikuwa tunataka ni kusema kwamba wale wa agresseur wangekubali, Kagame mwenyewe angekubali kwenda wazungumzie Angola, lakini kwenda kule Qatar ni façon ya kutafuta kutupotezea muda, na unajua kwamba wale ni watu ambao hawakwagi wanaheshimu makubaliano ambao wanaifanya. Ilikuwa vizuri kabisa tuone ile maaccord ya Nairobi, ya Uganda inaendelea kufanyika, lakini pia rais wetu ajue kwamba hakuna maaccord unaweza kuifanya mu position ya faiblesse. Leo Kagame amekamata Goma, amekamata Bukavu, hatuwezi kufanya manégociation na tuko mu position ya faiblesse. Tunapasha kufanya maaccord na tuko mu position yenye iko debout, tusimame imara. Bazalendo leo wanajitolea, na hiyo ndio ingempa nguvu. Kama tungekuwa bako wanaenda kunégocier huko Qatar nafasi zingine, angekuwa na kakiburi kamoja hivi bwana Rais Felix, kama kweli angejua kwamba wazalendo wana nguvu, wana lote na wanaweza kufanya lolote lile, kwa sababu wameshakamata Bukavu, wameshakamata Goma na mambo mengine. Mimi ningeshauria, ingawaje mazungumzo yataendelea, hatuwezi kukubali cessez-le-feu ifanyike alafu Wanyarwanda wabaki Goma, wabaki Bukavu, wabaki Kamanyola karibu yetu hapa. Itatubidi hatutapata usingisi. Leo watu wameshagonjwa matension na ma AVC na mambo mengine kwa sababu Mnyarwanda yuko pale karibu. Kama mazungumzo yatakuwa, kama cessez-le-feu itakuwa, serikali tuunge kwanza mkono wazalendo, tuone kama tunaweza kufika Bukavu, tukamate Bukavu na Goma. Mengine tutakuwa tuna négocier na cessez-le-feu itakuja kuwa Lakini kufanya cessez-le-feu na wako pale ni kama kupoteza wakati. Sisi ni wazalendo.
Kwingineko ni kwamba kwa mara ya kwanza rais wa nchi ya DRC ametangaza kuongeza mishahara ya askari jeshi wa taifa FARDC hadi kwenye dola 500 za Umarekani kwa kila askari. Hivyo ni katika ile hali ya kutaka kuongeza nguvu na kuimarisha vyema jeshi la DRC ili kukabiliana na uvamizi wa Rwanda kupitia M23 AFC. Habari hii ya furaha imetolewa na gazeti la habari la Actualite.cd lenye kuchapishwa huko mjini Kinshasa. Tumalizie na habari za huko Qatar ambako mfalme wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani amepokea Jumanne hii katika mji wa Doha rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame katika hatua za kidiplomasia zinazolenga kuimarisha hali ya usalama katika mashariki mwa DRC. Viongozi hao watatu walisifu maendeleo ya michakato ya Luanda na Nairobi na vilevile ule wa EAC SADC wa Februari 4 huko Dar es Salaam, kulingana na taarifa iliyochapishwa mwishoni mwa mkutano. Walithibitisha kujitolea kwao kwa ajili ya juhudi za usitishaji mapigano usio na masharti kama hatua zilizochukuliwa kwenye mkutano wa ukanda. Majadiliano huko Doha yataendelea ili kuchagua ujumbe utakaosaidia juhudi za mipango ya Luanda na Nairobi kwa suluhisho la kudumu la mzozo huo. Wakati huo huo, mkutano uliopangwa siku hiyo hiyo huko Luanda kati ya serikali ya Kongo na M23 haukufanyika. Wizara ya mambo ya nje ya Angola ilitangaza katika taarifa yake, Luanda inapitia changamoto nyingi zisizo za kawaida. M23 inayoshtakiwa na Kinshasa na Umoja wa Mataifa kwa kuungwa mkono na Kigali walikataa kwenda katika mji mkuu wa Angola. M23 inaamini kwamba vikwazo hivyo viliwekwa na Jumuiya ya Ulaya juu ya viongozi wake kadhaa hufanya kizuizi cha mazungumzo kufanyika. Mpenzi mtazamaji, bila shaka ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Nikukumbushe kwamba usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Aliyekuletea uchambuzi wa habari ni mimi Safari Almas. Sina la ziada. Bye bye.